Time ya kupeana update mtu wangu, karibu sana. Kama huja subscribe bana, unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, nani naingia na nani anatoka, hapa ndipo mahala pake. Usajili wote wa Simba wa Yanga, basi sisi ndipo hapa ndipo nyumbani bana, katika masuala ya usajili. Simba wamepanga kusajili wachezaji wanne wa kigeni. Ni wachezaji gani hao? Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula, taarifa hiyo itakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kwa upande wa Yanga pia nao pia wana usajili mkubwa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Taarifa hizo zote sisi tunazikusanya na kukuletea hapa, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Faisal Salum ataondoka kunako klabu ya Azam FC mwishoni mwa msimu huu, na tayari amesha saini miaka 3 kunako timu kubwa hapa katika ligi kuu ya NBC. Unajua ni timu gani hiyo? Baki tu hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula, taarifa zote sisi tutakuwekea hapa, taarifa zote za usajili. Bana, leo na taarifa moja kutoka pale Unyamani. Simba wapo makini sana msimu huu kunako dirisha kubwa la usajili, kwa sababu walivyoikosa tu ama walivyokosa ubingwa wa kombe la shirikisho, wameamini kwamba siri ya kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho ama michuano yote ya kimataifa ya CAF ni upande wa kusajili wachezaji bora. Hivyo Simba msimu huu wamejikita kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasaidia kunako dirisha kubwa la usajili katika msimu wa 25 na 26. Na msimu huu Simba wamefanyia kufanya usajili wa kufuru baada ya kupata wadhamini Jeruti Company ambao wameweka mezani mzigo wa shilingi bilioni 38. Na kumbuka Simba wamefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, hivyo wamevuna mpunga wa kutosha, hivyo wataingia sokoni kutafuta nyota wakubwa ambao watakwenda kuwa saini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Miongoni mwa viungo ambao wanafuatiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Karim Kimvuidi kutoka kunako klabu ya Orlando Pirates, kiungo bora kabisa huyu raia wa Kongo. Hivyo Karim Kimvuidi inasemekana kwamba atatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ili kuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Karim Kimvuidi na klabu yake ya Orlando Pirates, mkataba wake unakwenda ukingoni mwishoni mwa msimu huu, na tayari amesema ataondoka kuna klabu hiyo ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini. Hivyo Simba wanaiwinda kwa udi na uvumba na saini hiyo ya mwanandinga huyo kutoka kunako klabu ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini na raia wa Kongo. Karim Kimvuidi atatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba endapo tu makubaliano hayo yatafanyika kwa haraka ili kuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma ambaye huenda akatimka kunako klabu hiyo kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanaboresha kikosi chao ili kuwa na kikosi bora kuelekea michuano ya kimataifa, kwa sababu Simba wana uhakika kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi kuu ya NBC. Hivyo msimu ujao Simba atacheza klabu bingwa wa vilabu barani Afrika, hivyo anataka aende akiwa na mziki wa maana, na kocha Fadlu Davids anamkubali Karim Kimvuidi na yupo tayari kumsajili kama moja wa kikosi ambacho atakwenda nacho katika msimu wa 25 na 26. Hivyo Karim Kimvuidi ni miongoni mwa viungo mbadala wa Fabrice Ngoma kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Karim Kimvuidi amekuwa ni kiungo tegemezi, kiungo mshambuliaji, yani namba 8, namba 6, pia ni miongoni mwa viungo bora ambao wanacheza zaidi ya namba 3 kiwanjani. Hivyo kocha Fadlu Davids amemkubali Karim Kimvuidi, hivyo ni miongoni mwa majina ambayo pia yapo kwenye kutazamwa kwamba watakwenda kusajiliwa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Karim Kimvuidi kutoka kunako klabu ya Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini ni raia wa Kongo Karim Kimvuidi. Basi hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa habari za michezo na burudani. Wewe ambaye tayari umesha subscribe, bana, kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa tu za usajili, taarifa zote za usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bana, Unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi leo tunamleta kwenu Karim Kimvuidi, kiungo ya boli ambaye anatazama kuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Fadlu Davids anahitaji kiungo mnyumbulifu zaidi mwingine zaidi ya Fabrice Ngoma katika eneo la kiungo mshambuliaji. Hivyo Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids akatupa jicho kunako klabu ya Orlando Pirates kumpata saini ama kuipata saini ya Karim Kimvuidi, ambapo mkataba wake na Orlando Pirates unakwenda tamati mwishoni mwa msimu huu. Endapo Simba wataipata saini ya Karim Kimvuidi, basi utakuwa wamelamba dume katika eneo la kiungo mshambuliaji. Kumbuka Pyramid pia nao na Kaizer Chiefs wanaiwinda pia saini ya Karim Kimvuidi. Hivyo Simba nao wapo humo humo kuitaka saini ya Karim Kimvuidi. Ni jambo la kusubiri Pyramid, Simba ama Kaizer Chiefs, nani ambaye ataweza kuinasa saini ya Karim Kimvuidi kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids, anahitaji kiungo mshambuliaji kama Karim Kimvuidi katika eneo la kiungo kumpisha ama kuichukua nafasi ya Fabrice Ngoma ambaye Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids anasema kwamba anahitaji kiungo ambaye atakuwa na kasi zaidi ya Fabrice Ngoma. Hivyo macho yake yakatua pale kunako klabu ya Orlando Pirates kuitaka saini ya Karim Kimvuidi, kiungo mshambuliaji mkongomani huyu, namba 6 na namba 8 na namba 10, anacheza namba 3 kiwanjani Karim Kimvuidi. Hivyo ni miongoni mwa viungo washambuliaji ambao wamemvutia sana kocha Fadlu Davids. Tusubiri tuone Karim Kimvuidi atatua kunako mitaa ya Msimbazi ama vipi, ni jambo la kusubiri. Kama huja subscribe bana, unapitwa na taarifa nyingi sana za michezo ama taarifa nyingi sana za usajili. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula, taarifa zote za usajili zitakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga, taarifa hizo zote sisi kwa sasa ndio habari ya mjini.